Karatasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Hata hivyo, kwa sababu ya muda utatupa nafasi basi, ama utaturuhusu tuweze kuangazia karatasi ya kwanza na ya pili, alafu weekend kesho basi tutakuwa tukiangazia kwa undani zaidi karatasi ya tatu. Amezungumzia kitu hapo kuhusu mwalimu ama mwalimu kuhusu tafuna tafuna. Anauliza kwamba ulitafuna tafuna nini?
Nadhani mtu ambaye anatafuna anaonekana tu.
Anazungumzia tafuna tafuna. Lakini
Ameketi pembeni huko. Mtu wa kutafuna.
mwalimu, pengine tumalizie pale karatasi ya kwanza, pengine ya kutamatisha tamatisha kabla tuzamie karatasi ya pili.
Ni kweli niseme kwamba mwanafunzi, iwapo utaamua kujibu swali la tatu, ile insha ya methali, moja kwa moja ingia katika kisa chako. Usianze maneno ya kutupatia maana ya nje, sijui maana ya ndani na kadhalika. Utapotoka tu pale mwanzoni. Wengi wengi wa wanafunzi hawaielewi maana ya insha kwa kuweza kuieleza, lakini ana kisa ambacho anaweza akasimulia na akafanikisha maana ya ile methali. Kwa hivyo moja kwa moja ingia katika kisa chako, tusimulie kisa chako, tupate maana ya methali yako ndani ya kile kisa chako. Niseme pia ile insha ya mdokezo, umeambiwa insha itakayoanza kwa maneno fulani. Hayo maneno ulivyopewa na mtahini, hakikisha umeyanukuu jinsi yalivyo. Maanake hayo ni maneno ambayo umeambiwa uanzie ama umalizie. Usibadilishe. Usiamue kwamba utaongeza neno moja pale, utaongeza kiunganishi fulani pale, itakuwa sasa umejitungia swali. Umeambiwa kwamba maliza insha ambayo itamalizika kwa maneno yafuatayo, wacha yale maneno yawe pale. Na iwapo kwa sababu yoyote ile muda utakuishia kabla hujamaliza ile insha yako, moja kwa moja pachika kile kifungu cha maneno. Hakikisha kwamba insha yako kwa kweli mtahini akifungua kwenda mwisho wa insha apate kifungu cha maneno ambacho ulikuwa umepewa.
Kwa hivyo ikipatikana kwamba mwanafunzi amekosa kupachika yale maneno, kwamba atakuwa amebuni swali lake na hana lingine.
Amebuni swali lake, bakshishi, atakuwa amepotoka. Halafu pia nimalizie niseme kwamba insha ya mahojiano mwanafunzi, kuna wengi ambao hupotoka. Maudhui tunayatafuta kwa anayehojiwa, maudhui hayatapatikana kwa anayehoji. Kwa hivyo iwapo wewe ni mwanahabari unamhoji inspekta wa polisi, pengine unamhoji daktari mahali fulani kuhusu swala fulani, unamhoji inspekta wa polisi kuhusu swala la usalama katika mji fulani. Tutataka kuona hoja kuhusiana na swala la usalama kutoka kwa yule inspekta wa polisi. Hatutatarajia kwamba wewe ambaye ni mwanahabari ndio ambaye unatupatia hoja kuhusiana na swala la usalama. Kwa hivyo maudhui yako yatajitokeza kwa yule ambaye anahojiwa. Kwa hivyo mara nyingi tutarajia kwamba anayehoji atazungumza maneno machache tu, sentensi moja pengine ya swali tu, halafu yule mwingine ndiye atakuwa na aya refu refu, manake ndiye ambaye anatueleza, yule ambaye anahojiwa ndiye ambaye anatueleza. Halafu pia nimalize niseme kwamba mwanafunzi, ni vizuri insha yako iwe na anwani. Jifundishe kuwa na anwani kwa insha yako, na anwani jinsi mwenzangu alitaja, wakati wote unapoandika anwani katika insha, usiakifishe, hakikisha umeandika kwa herufi kubwa na ukapigia mstari. Itakuwa ni swala zuri tu. Halafu wache insha yako iwe na utangulizi, tuone kiini ama mwili, na tuweze kuona hitimisho, tuweze kuona kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza kupanga kazi yake. Insha yoyote ile ambayo utakuwa unaiandika, bila shaka lazima pawe na utangulizi. Sio kwamba utatuambia ndio huyu mimi ninatanguliza, lakini jinsi mawazo yanavyotiririka katika aya ya kwanza tuone kwamba anatanguliza, na jinsi mawazo yanatiririka pale katikati tuone kwamba sasa ako katika mwili, na jinsi mawazo yatatiririka pale mwisho tujue kwamba aha, hivi sasa basi yako katika kipindi cha lala salama, anahitimisha. Mwanafunzi, karatasi ya insha ni karatasi ambayo unaweza ukapita. Alama ni 20 kwa kila swali, kwa hivyo jumla yake ni alama 40. Zile alama 40 zinaweza kuwa tofauti kati ya mwanafunzi atakayepata alama ya A katika Kiswahili na yule ambaye atapata alama ya B katika Kiswahili.
Kuna swali ambalo mwanafunzi ameliuliza hapa kwamba mwalimu amefafanua kwa undani zaidi kwamba hamna haja ya kuweza kufafanua maana ya methali ya ndani, maana ya nje. Iweje kwamba mwanafunzi huyo anajua maana ya ndani na ya nje, na anauliza kwamba je, kufafanua maana ina alama? Na ikiwa basi anaposema mwalimu kwamba hamna haja, atakosa hizo alama?
Nadhani nimsaidie wewe mwanafunzi.
Naam.
Wiki moja ambayo imetangulia hiyo wiki nyingine nilipokuwa hapa, nilizungumzia swala la kijumla la, kwa Kiingereza tunasema don't take risk. Wajua shida ni moja. Unaweza ukapeana maana ya methali na ukapotoka.
Naam.
Ukapeana maana tofauti. Hiyo ndio shida, kwamba utapeana maana na maana yako iwe ni maana tofauti.
Tofauti.
Kwa hivyo, kwa sababu ya hilo swala, Afadhali tu akae hivyo tu asipeane maana. Aende kwa kisa tu.
Kumaanisha hamna alama za kupeana maana.
Hamna, ni mtiririko wa insha, hoja na kisa. Tunataka tuone kwamba kisa chako kinaafiki methali. Hicho ndio kitu cha kimsingi. Kwamba umeandika kisa ambacho kinaingiliana na nini? Methali uliyopewa. Sababu unaweza kupeana maana ya methali, alafu kisa chako nacho kipotoke. Lakini maana ulipeana. Bado hatutakupatia alama kwa sababu kisa chako hakioani na nini? Methali ambayo kunradhi ulikuwa unafaa kuwa kushughulikia. Kwa hivyo lazima mwanafunzi, kitu cha kimsingi ni kwamba akufai kwa dhiki ndiye rafiki. Lazima utunge kisa ambacho kitaonyesha kwamba kuna mtu ambaye alifaa mtu kwa dhiki wakati kila mtu alimwacha.
Naam.
Utakuwa umejibu swali. Naam.
Ndivyo hivyo mtazamaji, karatasi ya kwanza alama zote ni zako kwa faida ya mwanafunzi ambaye ataushiriki mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4. Moja kwa moja mwalimu, tuangazie karatasi ya pili.
Naam. Naam, karatasi ya pili. Hapa ndo kuna kizungumkuti kidogo. Wanafunzi wengi hawapendi karatasi ya pili. Tofauti kati ya mwanafunzi ambaye anapita Kiswahili haswa hujitokeza katika karatasi ya pili. Na nilizungumzia ile swala kwamba kuna kasumba. Wanafunzi wamejiwekea kwa akili kwamba karatasi ya pili ni ngumu. Lakini mimi nipo hapa na mwalimu kuhakikisha kwamba karatasi ya pili hii si ngumu. Ni wewe tu una dhana, na dhana yenyewe ni dhana potovu. Kwa hivyo moja kwa moja karatasi ya pili huwa tunaita kwamba ni sarufi na matumizi ya lugha, lakini kuna vipengele vingine vitatu tofauti na sarufi na matumizi ya lugha. Kuna ufahamu alama 15, kuna muktasari alama 15, kisha kuna sarufi na matumizi ya lugha alama 40, kisha kuna isimu jamii alama 10. Hizi sehemu zote ni sehemu ambazo zinafaa mwanafunzi apitie kwa undani na ajitayarishe vyema katika kutekeleza au kukalia mtihani. Lakini labda ni tutapitia muktasari na ufahamu kwa haraka sana ndio tuende katika matumizi ya lugha na isimu jamii.
Naam.
Ufahamu, kuna ile swala mliambiwa, wanafunzi waliambiwa soma ufahamu mara ya kwanza, soma mara ya pili, soma tu ufahamu na uelewe. Kutoka neno kufahamu, soma ufahamu jinsi makala uliopewa yapitie tu, soma na wewe mwenyewe ujikite katika masuala ambayo yanajitokeza pale. Kisha baada ya hapo soma maswali. Baada ya kusoma maswali, hakikisha kwamba unajibu maswali jinsi yalivyoulizwa. Wamesema toa sababu tatu. Toa sababu tatu na usiandike aya. Andika sababu. Tuone sababu ya kwanza, ya pili na tatu. Shida, kuna wanafunzi ambao wanaandika hadithi nyingi sana. Mwanafunzi anaamua kujibu swali ambalo lina alama tatu, hoja ni tatu na anaandika aya moja. Kwa hivyo anataka mtahini aende pale ndani, asome kifungu chake hicho akitafuta majibu pale ndani. Na unajua watu wanasahihisha mtihani kwa muda mfupi sana.
Naona wakati huu kabisa
Kwanza tayari ameacha nyumbani familia, ameenda kule kufanya kazi ya kusahihisha mtihani. Kichwa kinamuuma, umemweka mpaka saa 4 usiku.
Karatasi yako imemwangukia saa 4 usiku.
Saa 4 usiku amechoka na alianza saa 11. Umemweka pale na kusoma aya na wamekuambia tu kwa hoja tatu. Eleza. Enda tu pale hoja ya kwanza, jieleze tu, ya pili, ya tatu, ya nne. Na wakati mwingine kueleza si hadithi. Kuna wanafunzi wanadhani kwamba kuambia eleza, sasa uandike kama mistari minne.
ni hadithi
La, wamesema tu eleza. So long as the point is home. Ile hoja ijitokeze kikamilifu.
kikamilifu,
Lakini uandike katika hoja, usiandike aya. Andika hoja ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kuna maswali pale mwisho ambao unaulizwa, toa maelezo ya au maana ya maneno yafuatayo. Kuna wanafunzi wanachukua maana ambayo wanajua kawaida. Unajua neno linaweza kuwa limetumika katika ufahamu, lakini katika muktadha huo neno hilo lina maana tofauti. Kwa hivyo usiandike maana ile ambayo unajua. Unaweza kuwa unajua nanasi ni nini? Ni tunda. Lakini pale nanasi si tunda.
pengine hata ni jina la kimajazi tu, na
Ni kitu kingine tofauti. Naam. Alafu tena vile vile ukiwa unaandika maana ya maneno ya kifungu, huwa mara nyingi ikipita sana ni maneno mawili katika kujieleza. Eleza maana ya maneno yafuatayo yalivyotumika. Mara nyingi neno moja tu. Alamsiki. Utaandika tu salamu pengine kwa mfano. Unaona? Lakini kuna wanafunzi ambao wanaanza kujieleza kama kamusi sasa. Ati maana ya nanasi. Nanasi, tunda ambalo huliwa, ni tamu sana. Sasa anaanza kueleza vitu vingi.
Anakuanzishia hata shambani huwa ninakuwa na miiba na kadhalika.
Wapi inafanywa vipi?
anakupa hadi picha na mchoro eh?
Naam, naam. Kwa hivyo maana ya neno kama ilivyotumika katika kifungu. Kwanza huwa anasema ilivyotumika katika kifungu, jinsi ilivyotumika.
Naam.
Kwa hivyo rudi katika kifungu, angalia neno hili ambalo unaliangazia limetumika vipi. Kwa sababu ukiwa umesoma hii hadithi na matini hayo umeyasoma, hili neno litajitokeza pale na utaona namna ilivyotumika na maana itajitokeza wazi tu. Kwa Kwa hivyo unatafuta ile maana ambayo imejitokeza pale, na majibu yote yapo katika ufahamu. Kwa hivyo ni wewe usome tu ufahamu, uelewe, kisha upeane majibu.
Naam.
Naam.
Pengine kuongezea mwalimu Muhaka pale pale kwenye ufahamu, wanafunzi wengi wanaotafuta yale wanayoyajua kule nje, pengine kuhusiana na neno fulani, mwanadamu, ama pengine wamezungumzia tunda fulani kwenye kifungu.
Pengine nimwambie mwanafunzi kwamba ufahamu ni alama 15 za bure. Majibu uko nayo hapo. Ni sijui Bwana Odero chuo chao kulikuwa pia katika chuo kikuu kuna wakati fulani tukifanya riwaya tuliruhusiwa kwenda katika chumba cha mtihani na zile riwaya zenyewe, kwa sababu tulikuwa tunafanya sijui 6 7.
Naam, naam.
Kwa hivyo kupata wale wahusika wote tu ndani ya akili yako. Kwa hivyo unakubaliwa kuangalia huko ndani ujue huyu mhusika ndio nazungumzia pale. Mwanafunzi, ufahamu ndio huu uko nao katika chumba cha mtihani. Majibu yote ya ufahamu yako katika ufahamu ambao umepewa. Hamna ambaye atakuuliza swali nje ya ufahamu. Utaulizwa maswali ndani ya ufahamu yako pale ndani. Kwa hivyo nikimpata mwanafunzi ambaye anapata alama 6, alama 7 juu ya 15 kwa swali la ufahamu, na mshangaa, wewe ni kipofu, shida yako nini? Manake ufahamu ndio huu umepewa, kifungu ndicho hiki hapa. Wewe soma pale, majibu yako pale ndani. Na pia nisisitize kwamba usisome kile kifungu hata iwapo kuna wakati ulisikia hadithi kama ile, ama ulisoma pengine yule mtahini amechukua kifungu kutoka katika nakala fulani ya gazeti akaileta pale. Usisome hicho kifungu kama mtu ambaye alishakisoma wakati fulani. Uko ndani ya chumba cha mtihani, hili ni swali unastahili kujibu. Kwa hivyo lichukulie kwamba ni swali. Soma hicho kifungu kama ni swali, hakikisha kwamba umeelewa kile kifungu. Iwapo hujaelewa swali, rudi katika kifungu tena uelewe, uweze kutumia muda wako vizuri, uweze kujibu. Hakikisha pia umeangalia zile alama jinsi mwenzangu ametaja. Iwapo umeambiwa kwamba upeane hoja tatu, hakikisha kwamba kuna hoja tatu ambazo zinajitokeleza kwa uwazi. Nisisitize kwa uwazi. Mambo ya kupeana mambo mengi ambayo yamejikita pale ndani, huo muda tena jamani watu hawana. Kwa hivyo hakikisha kwamba hoja zako zimejitokeza kwa uwazi. Pengine kifungu kawa nazungumzia mtoto fulani ambaye aliteseka sijui wakati fulani, pengine ni yatima. Kwa hivyo ukaulizwa taja changamoto ambazo alipitia mtoto Kiatu Moto. Kwa hivyo Kiatu Moto amepitia changamoto zipi? Ndani ya kifungu utapata Kiatu Moto alikuwa anaamka asubuhi sana kabla ya wenzake, Kiatu Moto alikuwa ananyimwa chakula, Kiatu Moto alikuwa anachelewa kufika shuleni, Kiatu Moto alikuwa hanunuliwi nguo mpya. Ziko tu ndani ya kifungu pale. Kwa hivyo tutajie tu jinsi nimetaja hivyo, 1, 2, 3, 4. Ushamaliza, umepata alama zako, umeenda. Halafu pia hakikisha kwamba haujaanza kusoma maswali kabla ya kusoma kifungu. Soma kifungu, ingia kwa maswali. Kuna maswali mawili matatu ambayo unaweza ukajibu kwa kusoma kifungu kwa mara ya kwanza. Halafu rudi pale. Na zile alama 15 unastahili kuzizoa zote. Usipozizoa zile alama 15, sasa wewe ni mtu ambaye hauna umakini ndani ya maisha.
Baada ya kifungu, mwalimu, tusonge mbele.
Naam, kuna muktasari, swali la pili, muktasari au ufupisho. Alama huwa ni 15. Mara nyingi utapewa maswali mawili. Na katika muktasari kuna alama moja katika kila swali ambalo umepewa, alama ya mtiririko. Wakati mwingine wanakupatia alama mbili ya mtiririko, lakini mara nyingi ni alama moja.
Ni alama moja. Naam.
Kitu ambacho nitazungumzia kwa haraka sana ndio nizungumzie masuala ya kimsingi. Usiwahi andika muktasari katika nakala yako safi au jibu lako upeane hoja. Ile tunasema point form. Kuna wanafunzi wanaandika 1, 2, 3, 4 ama anatumia kistari kifupi. Alama ambazo utapoteza ni zile alama za mtiririko, hautapata. Lakini vile vile soma kifungu tu kama ufahamu, kisha soma swali na ujaribu kujibu swali. Kwa mfano, iwapo nimekupatia kifungu cha umuhimu wa kuhifadhi mazingira au umuhimu wa mazingira katika maisha ya binadamu, na tukasema kwamba mazingira safi huchangia uwepo wa usawa katika mazingira, na uzungumzie swala la miti, miti inafanya nini? Kwa mfano, miti inatusaidia kupata hewa safi, miti vile vile inasaidia katika sekta ya dawa, chakula na kadhalika. Alafu swali la kwanza likaulizwa, kulingana na kifungu ulichopewa, eleza umuhimu wa miti kwa maneno yasiyopita ngapi? 30.
30.
Maneno yasiyopita. Kwa hivyo ni kifungu unaandika. Lakini pale utapata hoja zinajitokeza moja kwa moja. Miti husaidia katika kuhifadhi mazingira kwa sababu gani? Tunapata hewa safi, miti ni dawa, miti ni chakula. Lakini hautaandika hivyo tu kwamba nambari ya kwanza miti ni chakula. Kwa hivyo kuandika nambari ya kwanza miti ni chakula unaweza fanya katika nakala chafu. Nambari ya kwanza miti ni chakula, miti ni dawa, miti husaidia katika kupata hewa safi. Lakini maneno ni 30 hadi 35. Kwa hivyo nakala yako safi Anza na unatumia viakifishi sana. Alafu mwisho unatumia kiunganishi kimoja, kwa sababu wamekuambia kwa maneno yasiyopita au kwa maneno fulani kufika fulani au kwa maneno yasiyopungua. Kwa hivyo kuna maneno mengi yanaweza tumika pale katika utaini, lakini ujikite kwamba maneno yako, na mtu anauliza tutahesabu hayo maneno ambayo umeambiwa uandike. Tutaangalia tu, ni rahisi kuhesabu.
Unaweza kukadiria eh?
Na tutakadiria kwa sababu tunaangalia iwapo mstari wako wa kwanza umeandika maneno 7 na wamesema maneno 35.
Naam.
Ukitumia akili yako 7 ukizidisha ngapi? 5 ni 35. Kwa hivyo tunatarajia mwanafunzi aandike kama mistari mingapi? 5. Akienda sana 5 nusu.
Naam.
Kwa hivyo tutakuwa tunaangalia mstari wako wa kwanza umeandika vipi, maneno mangapi, kwa sababu ni mtu mmoja anaandika. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba maneno yake yale anavyoandika ndio mtu mmoja huyu huyu. Kwa hivyo kama iwapo aliandika maneno 7 katika mstari wa kwanza, basi kuna uwezekano mstari wa pili vile vile ukawa na maneno kama 7. Aidha ataongeza moja au atapunguza na moja. Kwa hivyo tunakadiria tu, lakini hilo swala ni la kimsingi sana kwamba lazima ufikishe idadi ya maneno na usipitishe na usipunguze.
Naam.
Kitu kingine ni masuala ya hijai na sarufi. Pale karatasi ya pili, masuala ya hijai hata katika ufahamu. Iwapo utahakikisha kazi yako vibaya, sentensi yako haiwezi kwa herufi kubwa. Unafika mwisho wa sentensi uweke kikomo, utahiniwa alama. Kwa hivyo masuala ya sarufi, matumizi ya lugha, masuala ya hijai ni kimsingi sana, masuala ya sarufi vile vile kimsingi sana. Kwa hivyo punguza makosa ya hijai na makosa ya sarufi. Na vile vile uwe na mtiririko kwamba iwapo unaandika, tumia koma, oanisha hoja zako ziwe na mtiririko. Na mwisho pale unaweza tumia kiunganishi kimoja. Iwapo unaandika kwa mfano, ushadondoa zile hoja, unaandika sasa jibu lako katika nakala safi. Utaandika miti ina umuhimu mkubwa katika maisha ya binadamu. Ikifika pale weka kikomo pale. Miti husaidia katika njia mbalimbali, ikiwemo husaidia binadamu kupata hewa safi, eka pale kituo. Baada ya hewa safi husaidia katika masuala ya kupata chakula, koma, unaongeza tena nini? Ni dawa. Unaona? Kwa hivyo unafululiza moja kwa moja. Nakala safi, usiandike hoja. Andika jinsi unavyoandika insha tu, kwamba uwe na kitu kingine tena, hauwezi weka aya mbili. Kuna wale ambao wanasema nakala safi utaweka aya ngapi? Aya ni moja tu. Hata kama ni maneno 100, andika aya moja. Wakati kuna ile tunasema umevunja kwamba kuna aya juu na tunaona aya nyingine chini, hauwezi pata ile alama ya mtiririko. Alafu alama zingine zinatoka wapi? Hoja. Umejibu swali. Wamesema fupisha aya 5, aya 3 za kwanza. Kwa hivyo jikite, soma aya 3 za kwanza, dokeza ujumbe unaojitokeza katika aya 3 za kwanza. Baada ya pale andika kwa njia ya mfululizo na usifute kazi yako. Panga kazi vizuri na utapata hizo alama. Kwa hivyo unaweza pata kama 10, usipate chini ya 10 ikiwa umefuata hizo vitu ambavyo nimekuambia au vigezo hivyo ambavyo nimesema. Utapata 10, 11, 12, hata 13, 14 unaweza pata katika muktasari, iwapo ni mwanafunzi ambaye anafuata maelezo. Na kama utakuwa mwanafunzi ambaye unajua kuandika insha vizuri, basi muktasari vile vile itakufaa, hautakuwa na matatizo pale.
Mwalimu Muhaka, pengine kuongezea, na unapoongezea kuna swala ambalo mwanafunzi ameuliza, amezungumzia mwalimu Brian kuhusiana na nakala chafu. Nakala chafu na alama, na ni lazima mwanafunzi aweze kuwa na nakala chafu katika uandishi wake akiangazia swala hili.
Kwanza nianze nitaje kwamba kuna wanafunzi ambao hawaelewi vile vipashio vya lugha au sijui. Mwanafunzi, neno ni neno. Ukiambiwa maneno 30 usianze kuhesabu herufi ama usianze kuhesabu silabi. Kuna sauti, silabi, neno, sentensi. Kwa hivyo umeambiwa maneno yasipungue. Kwa hivyo silabi ama sauti ba, ile ni sauti, alafu ba inakuwa ni silabi ba, alafu ba ba inakuwa ni neno baba. Kwa hivyo baba, mama, mtoto na kadhalika. Hayo ni maneno. Maneno yasipungue. Kwa hivyo unahesabu yale maneno, inakuwa ni muhimu. Niseme kwamba katika karatasi yako ya majibu utakuwa hata umeonyeshwa sehemu ya nakala chafu na sehemu ya nakala safi. Na ni muhimu kwamba ionekane kwa uwazi kwamba hii ni nakala chafu. Umekuwa ukidokeza pale hoja ya kwanza ukaweka hoja ya pili. Mara nyingi sisi hupendekeza kwamba unaorodhesha zile hoja zako katika ile nakala chafu, alafu katika ile nakala safi sasa ndipo tutapata ule mtiririko ambapo mwenzangu amesema kwamba kuwe na aya moja ambayo inatiririka, lakini matayarisho yako yanaonekana katika sehemu ya nakala chafu. Sijui mwenzangu anikumbushe, wanastahili kucancel ile nakala chafu ama inabaki vipi?
Wajua tunazungumza na wanafunzi wa viwango tofauti tofauti. Kuna wale wanafunzi wa viwango vya chini. Huwa tunawaambia kwamba kuna mtu ambaye anaweza kuwa anaandika muda ukaisha na hajajibu swali. Iwapo huja cancel, wataishughulikia ile sehemu. Iwapo hautakuwa umepiga mstari pale, watasahisha.
Watasahihisha, naam.
Lakini unajua ukipiga mstari inamaanisha kwamba unawaambia hii kazi ni chafu, kwa hivyo hufai kushughulikia. Lakini hilo litafanyika tu iwapo muda umekwisha. Umeandika nakala chafu, haujaandika nakala safi, unaambiwa muda umekwisha, tupatie karatasi. Usipitishe mkwaju pale kwamba unafanya ile tunaita ku cancel pale. Wewe wacha tu hivyo. Mtu ambaye anasahisha ataona hiyo kazi, atasahisha jinsi ilivyo. Najua una mtiririko, lakini badala ya kupata sufuri sasa uweza pata alama pale angalau kuliko kupata sufuri. Naam.
Kwa hivyo ni sharti na ni lazima mwanafunzi aweze kutumia nafasi ya nakala chafu, na ikiwa basi hatotumia na aweze kuangazia hoja zake vizuri na bila kuangazia maswala ni sheria.
Labda kuna wanafunzi ambao wanaweza kuacha. Niliona kuna wanafunzi watatu darasa langu huwa wafanyi, lakini ukiangalia kazi yao iko sawa.
Naam.
Wanasema kwamba hao huwa wanasoma, wakati wanasoma wanajaribu kutafsiri ile kazi ambayo wanafanya, alafu baada ya pale wanaanza kuandika moja kwa moja.
Kwa sababu nakumbuka vile nilikuwa na mazoea hayo wakati wangu.
Lakini shida sasa ni moja, wajua nakala safi itakusaidia kukadiria viwango vya hoja ambavyo unafaa kuandika. Alama ni 7, kwa hiyo unatarajia angalau hoja 6. Alama utaambiwa alama 7, moja mtiririko. Kwa hivyo angalau hoja 6, umesema eleza umuhimu wa au chanzo cha, alama ni 7 na umeambiwa moja mtiririko. Kwa hivyo tunatafuta angalau alama 6 hizo angalau.
Alama hoja sita, hoja sita, naam.
Kwa hivyo katika nakala yako chafu, iwapo utakuwa na uwezo wa kuhakikisha kwamba unanakili zile hoja ndio usijirudie, na vile vile uhakikishe kwamba hoja zote unazo. Kwa hivyo wakati utakuwa unaandika utakuwa unatoa hapa ukiandika.
Naam.
Kwa hivyo itakusaidia kwamba ukifika mwisho utakuwa umeandika hoja zote zile ambazo zinajitokeza pale katika nakala chafu. Huo ndio umuhimu wa nakala chafu. Lakini katika utahini nakala chafu hakuna alama.
Na mwalimu Muhaga pale pale, mwanafunzi ameangazia, pengine ameorodhesha hoja zake na baadaye akaamua.
Haipo.
Kuna wanafunzi wanasema kwamba aanze na hoja ya 10 na pengine kwenye nakala chafu ameorodhesha hoja ya 10 ndiyo ameanzia pale. Ni kosa ama mnatarajia ikiwa mwanafunzi ataangazia, ataorodhesha hoja ya kwanza hapa kwenye nakala safi, aanzie kwenye hoja hiyo hiyo tu?
Pengine niseme inategemea swali kwanza lilikuwa nini. Iwapo tunafupisha aya, tunataka kwa kweli kuona mtiririko wa aya zile ambazo unafupisha.
Mtiririko.
Sitatarajia utafupisha aya za kwanza 5 na ukaanza na aya ya 5. Utaanza ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano kwa ule mtiririko. Lakini kuna ile swali ambayo itakuwa ni wazi. Eleza changamoto zinazowakumba vijana kulingana na kifungu ulichosoma. Alafu inao kwamba maneno yasizidi maneno fulani. Kwa hivyo pale unajua una uhuru wa kupata changamoto pale popote pale ambapo utakutana nazo katika kile kifungu. Lakini iwapo swali ni lile la fupisha aya za kwanza mbili, fupisha aya ya mwisho, fupisha, lazima nione ule mtiririko wa mawazo katika kifungu, ni vile tu umefupisha. Kwa hivyo wazo la kwanza lilikuwa nini katika kifungu, iwe ni wazo la kwanza katika ufupisho wako. Halafu ukaondoa maneno ambayo yalikuwa hayana mawazo, ukakutana na wazo la pili, iwe ni wazo la pili katika ufupisho wako.
Sure.
Ukaondoa maneno ambayo hayana umuhimu, ukakutana na wazo la tatu, ukaweka kuwa ni wazo la tatu. Kwa hivyo iwapo ni kufupisha aya za kwanza 2, 3, 4, 5, hakikisha ule mtiririko wa zile aya umeonekana.
Mtazamaji, nikitumai unanufaika pakubwa zaidi kutoka pale kwa ufupisho.
Tuende katika sarufi na matumizi ya lugha. Na hapa ndo tutajikita sana, kwa sababu hapa ndo kuna kizungumkuti sana. Labda nianze kwa lugha. Tukisema lugha tunamaanisha nini? Lugha ni mfumo wa sauti nasibu ambazo hutumia mwanadamu katika kuwasiliana. Lugha ni mfumo wa sauti, na si sauti tu, sauti nasibu ambazo anatumia binadamu katika mawasiliano.
Naam.
Kwa sababu kuna lugha, unaweza wasiliana kwa njia mbili. Kuna njia ya lugha na kuna njia ya ishara.
Ishara. Naam.
Lakini hapa tunajikita katika lugha. Kwa hivyo kuna kitu tunaita vipashio vya lugha. Wajua unaweza ulizwa, eleza, taja na ueleze kutolea mifano vipashio vyote viwili vya lugha. Kwa hivyo kuna vipashio vya lugha. Vipashio vya lugha ni vitu vya kimsingi ambavyo vinajikita katika lugha. Utaanza na gani? Kuna sauti, kisha kuna mofimu, kisha kuna neno, kisha kuna sentensi. Na iwapo umeambiwa utaje vipashio vyovyote vinne vya lugha, hata kama hujaambiwa kwa kutoa mifano, tumia akili yako tu utoe mifano. Unaposema sauti, tafuta sauti yoyote.
Kuna a, kuna ba, kuna cha, waweza weka a. Na sauti siku zote ukiandika unaweka mikwaju miwili, unaweka zile strokes mbili. Kwa hivyo sauti kama ni a iwe katika mikwaju miwili umeifunga pale. Hiyo a ni sauti. Wanafunzi wanachanganyika kati ya silabi na sauti.
Naam.
Sauti si silabi, kwa sababu silabi ni pigo moja la tamko. Kwa hivyo unaposema m haiwezi kuwa sauti, lakini kunradhi, m haiwezi kuwa silabi, m ni sauti.
Sauti.
Hiyo ni ma ambacho ni kipasuo m. Lakini ukiweka a pale mbele unakuwa na ma. Ukitamka kama katika neno mama, pigo la sauti ni ma na kisha kuna ma. Kwa hivyo unaposema ma ma, unajikita katika silabi. Kwa hivyo kuna sauti ambayo inatengeneza silabi. Kuna a na kuna ma. Alafu baada ya pale unakuwa na nini? Neno. Neno ni kama mama kwa mfano. Alafu baada ya neno sasa utakuwa na nini? Sentensi. Kama mama anapika. Kwa hivyo kunakuwa na ile swala la aina za maneno. Kwa hivyo katika sauti tumeshaangalia vipasho vinne vya lugha. Katika sauti kuna aina mbili kuu za sauti. Kuna konsonanti na kuna irabu.
Irabu.
Kitu cha kimsingi, jua namna ya kuainisha konsonanti na namna ya kuainisha nini? Irabu. Kwamba vigezo vipi tunaangalia wakati wa kuainisha nini? Irabu. Vigezo vipi? Tunaangalia kama sehemu ya kutamkia na mkao wa mdomo kwa mfano. Irabu ni kama gani? Kuna a, e, i, o na u. Konsonanti ni gani? Na kuna konsonanti zingine hazipo katika Kiswahili kama X, ile haipo.
Naam.
Q.
Q haipo. Kwa hivyo konsonanti za Kiswahili zimefupishwa kwa sababu ya hizo mbili. Q haipo katika Kiswahili, X haipo katika Kiswahili kwa sababu hakuna neno utatengeneza na hayo maneno. Kwa hivyo kuna konsonanti na kuna nini? Irabu. Kisha baada ya pale sasa, hilo swala ni rahisi, kwa hivyo wanafunzi wanaweza pitia. Nataka nijikite katika masuala mawili, kiimbo na shada.
Naam.
Kiimbo na shada. Kiimbo ni nini? Kiimbo ni kupanda na kushuka kwa sauti wakati wa mazungumzo. Kuna wanafunzi ambao wanaandika tu kupanda na kushuka kwa sauti, utapata sufuri mwanafunzi. Sufuri. Kiimbo ni kupanda na kushuka kwa sauti wakati wa mazungumzo. Iwapo unapiga ukemi huko nje, sauti inapanda, haiwezi kuwa kiimbo wakati wa mazungumzo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kiimbo ni kupanda na kushuka kwa sauti wakati wa mazungumzo.
Wa mazungumzo.
Umuhimu wa kiimbo ni nini? Kiimbo huleta uamilifu katika sentensi, kwamba kiimbo inaipatia sentensi maana, lakini si maana ya nini kinatokana na kitendo, maana ya uamilifu. Uamilifu katika sentensi. Kwa sababu gani? Nataka kutumia sentensi moja, kuja hapa. Unaweza andika ukiakifisha kuja hapa, kuja hapa, weka kituo pale, inakuwa ni kauli. Unasema tu kuja hapa. Na kuna kuja hapa, unaweka alama hisi, unaamrisha kuja hapa.
Naam.
Na kuna kuja hapa, hukusikia vizuri vile unauliza. Kwa hivyo unaweza ambiwa utunge sentensi moja kudhihirisha uamilifu wa sentensi ya Kiswahili. Utatunga sentensi gani? Utachukua sentensi moja uitunge, uweke kituo pale mbele na upeane maana kuwa ni kauli, statement, kama ina full stop. Kisha ikiwa na swali ni kauli, ni uamilifu gani? Swali linaulizwa pale. Iwapo umeweka alama ya hisi, unapeana amri au mshangao. Kwa hivyo huo ni uamilifu wa sentensi. Na vile vile kuna swala la shada. Shada ni mkazo unaotiliwa katika silabi kwenye neno ili kuleta maana. Hivyo vitu vyote lazima uzungumzie. Ukisema tu shada ni mkazo unaotiliwa kwenye neno, sufuri. Shada ni mkazo unaotiliwa kwenye silabi. Kwa hivyo shada inatiwa katika silabi. Na silabi gani? Silabi katika neno. Maana yake ama kwa nini tutie shada? Ili kuleta maana katika neno. Na kwa faida ya mwanafunzi ni kwamba shada hutiliwa katika silabi ya pili kwenye neno kutoka upande wa kulia. Kwa mfano katika neno kaka, silabi ni ngapi pale? Ni mbili. Kuna ka na ka. Kwa hivyo utatoka katika sehemu ya kulia uhesabu silabi ngapi? Mbili. Kwa hivyo kaka, kwa hivyo utaitia mwanzoni. Iwapo unasema mteremko, kuna m, te, re, m, ko. Kwa hivyo kuna ko silabi ya kwanza na kuna m inajisimamia peke yake. Unaweka kati ya te, re, m, ko. Kwa hivyo unaweka hapo kando ya m. Kwa hivyo unahesabu silabi mbili kutoka kulia, unaweka pale shada. Lakini sasa kuna utiliaji shada mwingine tofauti wa kuleta maana katika neno. Kwa mfano tu ukiwa na neno barabara, kuna maneno ambayo yanatoa maana zaidi ya moja. Kwa hivyo ni shada itakusaidia kujua maana ambayo inafanya nini, inazungumziwa. Kama barabara, kuna barabara kumaanisha kwamba ni shwari, na kuna barabara njia au barasti. Kwa hivyo ukiwa unatia shada, shada ya barabara na kuna shada ya barabara.
Naam.
Na kuna kwa mfano walakini vile vile. Kuna walakini na kuna walakini.
Na walakini.
Walakini ya dosari na kuna walakini ya kiunganishi. Kwa hivyo lazima mwanafunzi azamie. Lazima utapata swali ya sauti au shada au kiimbo. Watu ukitaini karatasi ya pili tunaanza pale katika utangulizi wa lugha kwamba sauti ni nini, vipashio vya lugha, tukikuja polepole. Kwa hivyo iwapo utapata swali la konsonanti na irabu, utapata swali ya shada au swali la nini, kiimbo pale.
Naam.
Naam.
Na pengine kuongezea pale kwenye matumizi ya lugha, mwalimu wa mwaka.
Pengine nimwambie mwanafunzi kwamba umepewa sehemu ya kujibu swali, hakikisha kwamba umetupatia jibu lako. Natafuta mfano akilini. Umeambiwa pengine wainishe silabi katika neno fulani. Kwa hivyo umepewa neno maktaba kwa mfano, ukaambiwa uainishe silabi. Mwanafunzi usianze kupigia sasa swali la mtahini, wewe umepigia mstari pale alafu unatuwekea kishale pale chini unasema silabi funge, silabi wazi. Hapana, wewe hakikisha kwamba umechukua muda wako ukaainisha zile silabi. Umechukua muda wako, usije tu kwamba unaanza kupigia pigia mstari sentensi ambayo umepewa na mtahini. Chukua muda wako ukatumia ile sehemu ya majibu. Niseme pia kwamba ukiambiwa utunge sentensi, hakikisha kwamba, nadhani haya Bwana Odero alitaja wakati ule mwingine alipokuwa hapa, hakikisha kwamba sentensi yako ina maana. Usitunge tu sentensi ambayo ina vipashio vya lugha lakini haina maana.
Lakini haina maana. Naam.
Hakikisha kwamba ile sentensi ambayo umetunga ina maana. Na jifunze kutunga. Mara nyingi unapojibu maswali katika karatasi ya pili, jifunze kutunga sentensi sahihi. Kuna watu ambao wanaambiwa tunga sentensi, wanatunga sentensi changamano. Sijui kama Bwana Odero ashakutana na hawa. Tunga sentensi refu, sasa hata ujue kwamba ninatafuta kipashio kipi hapa ndani kwa kweli. Wewe tunga tu sentensi sahihi ambayo inafanikisha swali ambalo umeambiwa. Pengine unatunga sentensi kuonyesha maana ya neno fulani ama maana mbili tofauti ya
Ukionesha maana ni sentensi tupu.
ukishafikisha ile maana, tumeona maana imejitosheleza. Usianze tena kutupa hadithi kwamba baba na mama walitembea wakaenda sokoni alafu wakakutana na baba ya Onyango akamwambia kwamba akikuja nyumbani atapikiwa sukari. Sasa hiyo itakuwa sasa sio sentensi, ni hadithi nzima umetupatia. Hakikisha kwamba jifunze kutunga sentensi sahili. Kuna zile sentensi ambazo unaambiwa utunge sentensi kuonyesha maana ya, mara nyingi huwa ni visawe, viitwa visawe vile. Maneno ambayo ni visawe ama
Kuna swala la vitate nadhani.
vitate ya.
Vitate. Kama paka. Kuna paka nomino mnyama na kuna paka kitenzi cha kutia rangi.
Kutia, naam.
Kweli.
Kwa hivyo anakuambia utunge sentensi moja tu lakini kutofautisha maana ya paka na paka.
Kwa kutumia sentensi moja.
Sentensi moja tu. Kwa hivyo paka paka, unaona?
Sentensi moja.
Sasa lakini sentensi moja. Kwa hiyo lazima ulete sentensi ya dhana ya nomino ambayo ni paka na kuna kitendo cha kupaka.
Kitenzi.
Lakini pia sentensi yako iwe na adabu.
Naam.
Unajua kuna wakati kuna vitate, maneno ambayo yanatatanisha. Baka na paka. Tumetahini mtihani.
Naam.
Tukaambia wanafunzi watunge sentensi kudhihirisha tofauti kati ya baka na paka.
Baka.
Oh.
Niliona maajabu. Mwanafunzi alitunga sentensi akasema mvulana yule alimrusha paka nje ya dirisha baada ya kumbaka.
Eh.
Baada ya kumbaka. Kwa hivyo lazima uangalie na unajua swali kama hili huwa linashughulikia haswa masuala ya kamusi.
Da.
Wanataka kuona kama unajua maana ya maneno ambayo umepewa.
Na kuna wanafunzi wengine wanachanganyikiwa Baka kwa maana ya Barcelona.
Na sasa wale ni vijana sana sana.
Oh.
Wale ambao wanapenda kucheza mpira sana. Kwa hivyo kuna baka na kuna paka. Kwa hivyo lazima ujue baka ina maana gani, paka ina maana gani.
Baka ina maana gani?
Ndio ukitunga sentensi, unatunga sentensi ukidhihirisha.
Ukidhihirisha.
Na kwa sababu tunazungumzia sentensi, nitashikanisha. Nilikuwa nataka nitumie mtindo wa tuende moja kwa moja, lakini kwa sababu ya muda, nikipata sehemu ambayo tunaweka pamoja, tutaweka pamoja.
Naam.
Kwa mfano, kuna swali ambalo unaambiwa toa maana tofauti tofauti ya sentensi ifuatayo. Kwa mfano, mama alitupa mtoto. Unaambiwa kwamba utoe maana tofauti kama tatu ya sentensi mama alitupa mtoto.
Naam. Alitupa mtoto.
Kwa hivyo wanafunzi wengi huwa wanaenda wanatumia tena maneno yale yale katika kujieleza. Wanataka upeane maana tofauti, lakini katika kueleza maana hauwezi tumia tena maneno yenyewe yale tena kueleza maana. Kwa hivyo kutupa mtoto kwa mfano, labda ni jaribu tuzingatie sentensi mama alitupa mtoto. Kuna Kutupa, hali ya kurusha. Kwa hivyo mama alimrusha mtoto.
Kurusha mtoto.
Kuna kutelekeza. Ukiwa umetelekeza, umezaa mtoto ukamwacha mtoto anateseka kule nje, haumshughulikii.
Naam, naam.
Kwa hivyo mama alimtupa, amemtelekeza.
Amemtelekeza.
Kwa hivyo neno ni kutelekeza, neno lingine ni kurusha. Na kuna ile swala la mama alitupa mtoto, alituzawidi mtoto kwa njia ya kujifungua. Kwa hivyo kuna maana ngapi? Tatu. Ni sawa tu na alimpigia simu.
Tatu.
Nikisema alimpigia simu kuna maana nne pale. Maana ya kwanza, alizungumza naye kwa njia ya simu.
Ya simu.
Ya simu.
Maana ya pili, alizungumza kwa niaba yake kwa njia ya simu. Alimpigia. Unajua nikisema alimpigia simu inamaanisha mimi nilifaa kuzungumza naye lakini yeye akazungumza naye kwa simu.
Yakazungumza naye
Lakini kuna vile vile kwamba yeye mwenyewe sasa alimpigia simu.
simu.
Na kuna ile alimpigia simu, chukue simu umgonge mtu. Kwa hivyo alitumia simu kama kifaa kumpiga. Na maana ya nne, alimpigia simu. Wajua ukiwa uko na simu ya hadhi na unaambiwa piga hiyo simu ibamize.
Naam.
Wajua unaogopa, unasema unakumbuka ile hela ulitumia kununua simu, unasema hapana, siwezi bamiza simu yangu.
Simu yako.
Kwa hivyo sababu wewe ni muoga, yule ambaye yuko karibu kama Bwana Muhaka anaamua sasa, mimi sikununua, kwa hivyo hata sina uchungu wote, leta simu hapa. Anachukua simu anaibamiza. Kwa hivyo alimpigia simu inamaanisha aliogopa kubamiza simu na yeye sasa akachukua simu akaiharibu kwa niaba yake.
Naam. Ali.
Kwa hivyo alibamiza simu au alitumia kifaa kukigonga simu. Maana ngapi? Nne.
Maana nne.
Kwa hivyo kuna hilo swala la upeane maana tofauti inayojikita katika sentensi fulani. Swala nyingine vile vile pale ni swala la viambishi na mofimu. Ukitoka katika silabi kuna viambishi na mofimu.
Muhimu kabisa.
Unaambiwa bainisha. Bainisha mofimu katika neno alimchapa. Ukiambiwa ubainishe mofimu katika neno alimchapa, utenge kwamba mofimu pale. Mofimu ni kama tu viambishi. Kwa mfano, alimchapa kuna a, kuna li, m na kuna chap na kuna a.
Chap.
Naam.
Kwa hivyo kitu cha kimsingi ni kwamba ujue sentence, neno lako lazima liishe na kiishio. Kwa hivyo ile a pale mwisho siku zote hakikisha kwamba ni kiishio. Hakikisha siku zote kwamba a ni kiishio. Kama unasema alimpigia, ukishasema alimpigia inamaanisha mtu anafanya. Kwa hivyo a ni kiishio, lakini hiyo i pale ni kauli ya kutendea kwa mfano. Kwa hivyo ukiambiwa ubainishe mofimu, tenganisha, kuwa na mzizi, kisha peana majukumu. A inasimamia nini, li inasimamia nini, m inasimamia nini, chap ni nini, mzizi a ni nini pale mwisho. Lakini katika viambishi utaambiwa uainishe viambishi katika neno. Kwa mfano alimchapa, ni tofauti na ile swali la kwanza. Kuainisha viambishi kutoka neno aina, kuna aina mbili tu za viambishi. Kuna viambishi awali na viambishi tamati.
Tamati.
Kwa hivyo ukiwa umeambiwa ainisha viambishi, tafuta mzizi, kisha viambishi vyote ambavyo vinakuja kabla ya mzizi ni viambishi awali. Alafu viambishi vyote ambavyo vinakuja baada ya mzizi ni viambishi tamati. Kwa hivyo ainisha viambishi, peana tu aina za viambishi kwamba kuna viambishi awali na viambishi tamati. Kwa hivyo kuna swala la viambishi, kuna swala la mofimu, na tumezungumzia masuala ya shada na kiimbo, na kuna swala la vile vile la nyakati, nyakati na hali na ukanusho na kinyume.
Naam.
Kuna nyakati, hali, ukanusho, kinyume. Kwa hivyo katika nyakati, hali, ukanusho na kinyume, kwanza tunapata matatizo. Ndugu zetu au dada zetu wakitoka shule ya msingi kama ambao wanakuja, huwa wanakuja na dhana fulani, sijui, unajua kuna silabasi ni tofauti.
Naam.
Ukija shule ya upili hatuna kinyume cha nomino. Shule ya upili huwa tunasema kwamba kuna kinyume cha kitenzi na sifa peke yake. Kwa sababu ikiwa umeketi, kinyume ni upande wa pili wa kitendo. Kwa hivyo ukiwa umeketi, upande wa pili ni simama.
Kusimama.
Naam.
Na iwapo umesimama, upande wa pili ni keti.
Keti.
Ukiwa unalia, upande wa pili ni cheka. Kwa hivyo ukiwa umepewa sentensi mama alianika nguo usiku, alafu unakuja unasema baba, unajua tunatarajia kwamba kinyume ni upande wa pili wa kitendo. Kwa hivyo yule yule mtu tu ndio sasa anafanya kinyume sasa.
Kwa hivyo unavyozungumza ni kwamba katika shule za msingi pengine hili linakubaliwa kwamba kinyume cha mama ni baba, eh?
Nadhani nakubalika. Kuna majina ya ukoo kama wanakuambia kijakazi, sijui kitwana nini, nadhani ipo kule. Lakini huku tunajikita katika tu swala la upande wa pili wa kitendo na kivumishi. Iwapo mzuri inakuwa mbaya, chafu safi.
Baba.
Tunaelewana?
Naam.
Lakini tena kuna wanafunzi ambao wanachanganyika kati ya ukanusho na kinyume. Kukanusha ni kukataa na kinyume cha kukanusha ni kuyakinisha. Kwa hivyo iwapo nimekuambia kanusha sentensi ifuatayo, mama alianika nguo, Huwezi niambia mama alianua, hiyo ni kinyume. Unataka kukataa hili swala. Kwa hivyo unakanusha kitenzi.
Kwa hivyo haku.
Mama hakuanika nguo.
Hakuanika.
Kwa hivyo, na kuna kitu kingine tena, iwapo vitenzi ni viwili, kanusha vitenzi vyote.
Vyote viwili.
Usiache kitenzi chochote, kanusha vitenzi vyote katika sentensi ambayo unashughulikia pale pale. Kitu kingine tena katika kuyakinisha, kuna bado tutazungumzia nyakati na hali, lakini kuna ile swala ambalo lazima nizungumzie, swala la ngali na nge. Ngali maana yake huwa ni kwamba kitendo kimefanyika na hakuna uwezekano wa kitendo kujirudia tena. Ngali. Kisha nge humaanisha kwamba kuna uwezekano. Ukisema ungesoma kwa bidii ungepita mtihani, najaribu kukueleza kwamba ulifanya vibaya katika mtihani, lakini una nafasi.
Kwa sababu
Nenda keti chini, jitayarishe vyema, soma kwa bidii, utapita mtihani. Lakini kwambia ungalisoma kwa bidii, sasa kama hawa kidato cha 4, mwanafunzi ambaye yuko kidato cha 4 ambaye ananiangalia sasa hivi, ukinitazama, tutakuambia mwezi wa 5 kwamba ungalisoma kwa bidii, ungalipita mtihani, tayari ushaanguka na hakuna uwezekano.
ungalipita mtihani.
Lakini iwapo ni katika mtihani ya miigo hii ambayo tunafanya, tunakwambia umeanguka, tunakwambia ungesoma kwa bidii ungepita mtihani. Kwa hivyo tia bidii.
No.
Unaweza ambiwa kanusha sentensi ifuatayo na upeane maana. Alafu unasema kwamba Otieno angesoma kwa bidii angepita mtihani. Kanusha na upeane maana.
Maana
Ukisema usingesoma kwa bidii usingepita mtihani, ukanusha, lakini maana sasa ni opposite tena, kwamba ulisoma kwa bidii ndio maana ukapita mtihani.
usinge
Kwa hivyo ni kucheza tu na haya maneno, na lazima uelewe tofauti kati ya nge na ngali. Na kuna masuala yale ya nyakati, hali na ukanusho, kwamba katika nyakati na kuna hali. Kwa hali ni kama hali timilifu me. Kuna nyakati kama kuna wakati uliopo, wakati uliopita na kuna wakati ujao. Wakati uliopo ni kiambishi na, wakati uliopita ni li, wakati ujao ni ta. Lakini kuna wakati wanachanganya yote pamoja. Wanakuambia ugeuze sentensi ifuatayo katika wakati ujao hali timilifu.
timilifu.
Kwa hivyo ni vigezo viwili, wakati ujao hali timilifu. Na mfano wa sentensi ni kwamba nimesoma usiku wa leo. Nimesoma usiku wa leo. Utunge sentensi hiyo bado katika wakati ujao hali timilifu. Kwa hivyo tunaangalia vitaji viwili pale. Tuone wakati ujao na tuone hali timilifu. Mwanafunzi ajue tu kwamba wakati ujao ni ta, hali timilifu ni me. Kwa hivyo sentensi yako lazima iwe na ta na me. Nimesoma leo asubuhi. Nitakuwa nimesoma. Kwa sababu ni wakati ujao, haiwezi kuwa leo asubuhi, kesho asubuhi. Kwa hivyo ni kufikiria tu. Ama barabara nyingi zimesakafiwa.
Naam.
Katika wakati ujao hali timilifu, barabara nyingi zitakuwa zimesakafiwa. Naam.
Pengine kuongezea mwalimu.
Naona muda unaanza kutupa kisogo, tusije tukawa kama mwanafunzi ambaye hakujipanga. Nimalizie pengine kwa kutaja kwamba karatasi ya pili tulitaja wakati wa ufupisho tukasema kwamba lazima uhakikishe kwamba hauna makosa ya kisarufi, hauna makosa ya hijai. Hakikisha kwamba kazi yako umeakifisha inavyostahili. Hakikisha kwamba kila jambo ambalo umeandika pale herufi zako zimefululizwa inavyostahili na kadhalika. Niseme pia kwamba utapewa nafasi ya kutosha jibu ambalo unastahili kuandika. Kuna lile swali la uchanganuzi wa sentensi. Mwanafunzi, hakikisha kwamba umechanganua ile sentensi vizuri kikamilifu, ukachukua muda wako. Iwapo ni kwa njia ya matawi kwa mfano, hakikisha umepanua. Huwa napenda kusema kwamba unahakikisha umepanua vizuri. Umeandika pale S kumaanisha sentensi. Usiweke mistari yote miwili kwanza. Chukua mstari mmoja, kuja hapa utuambie kwamba kuna kundi nomino. Weka mstari mwingine pale tuambie kwamba kuna pengine nomino. Alafu unasonga hivyo ili mwishowe hapa chini kabisa sentensi yako itafululika, itaweza kuwa na mfululizo hadi mwisho. Usio yule mwanafunzi ambaye uliandika S alafu ukaweka ile mistari miwili hivi, lakini ukapata kwamba uliibana kidogo. Kwa hivyo baadaye, baada ya kuangalia sehemu ya kundi nomino, unapata kundi nomino inapita hadi kile kistari cha kundi tenzi.
Sasa unakuwa kwamba kundi tenzi tena inakuwa mstari mwingine wa kiajabu tu na mambo ya kiajabu. Hakikisha kwamba umefanua kazi yako vizuri, ile sentensi inaonekana. Niseme pia kwamba chukua muda wako unapofanya mtihani, usiwe wale wanafunzi ambao wanapenda kupeana roadmap, wanaziita roadmap kwa mtihani. Baada umeandika sana sana kwa hili swali la uchanganuzi, ndipo utapata mwanafunzi aliambiwa kwamba ainishe kwa njia ya matawi, lakini akaanza kutumia jedwali pengine, halafu baadaye akagundua kwamba sikufaa kutumia, anatoa ile alafu anasema go to page 5. Alafu ukifika page 5 unapata tena alikosea, anakuambia now go to page 7. You will find me there. Hapana, wewe chukua muda wako vizuri, ainisha pale. Niseme pia kwamba unapoainisha kwa njia ya jedwali ama kwa njia ya visanduku ile, hakikisha kwamba imefungwa mwisho wake. Na matawi kwamba ni matawi, na iwapo ni mistari kwamba unafululiza tu na tunaona ile mistari inajitokeza kwa uwazi na kwa kwamba ni jambo la umuhimu. Niseme pia Bwana Odero amezungumzia vile vipashio, sio vipashio vya lugha ile, viambishi, kuainisha viambishi. Kuna wakati mwingine swali hilo litakuja kwamba sasa utunge sentensi kwa kutumia hivyo viambishi tofauti tofauti, kwamba kuwe na kiambishi cha nafsi, kuwe na nini nini. Mara nyingi huwa tunataka ni ile sentensi ya neno moja, iwapo sijakosea. Hatutaki sentensi ya maneno 10, tunataka tu sentensi ya neno moja, lakini tuweze kuona kwamba hivi viambishi kadhaa vimejitokeza pale. Kwa hivyo utasema alimtembelea na inajitokeza tena kwa uwazi tu pale. Kwa hivyo hakikisha umejikita katika hayo mambo. Mwishowe katika hii sehemu nina uhakika kwamba mwanafunzi ambaye ana umakini, mwanafunzi ambaye hatakuwa na uoga, anaweza akazoa alama zaidi. Na niseme kwamba mara nyingi hapa ndipo huwa na utofauti. Bwana Odero hupenda kuniambia wakati wowote tumefanya mjarabu pale shuleni, yeye huchukua karatasi za darasa zake na anaangalia tu swali la uchanganuzi wa sentensi. Mwanafunzi ambaye atapoteza alama 4 za uchanganuzi tayari amebaki nyuma. Maanake alama 4 huwa ni alama nyingi tu. Kwa hivyo hii sehemu ya matumizi ya lugha ni sehemu muhimu kabisa. Ni alama 40. Kumbuka kwamba ya kwanza ni 15, 15, ya mwisho pale ni 10. Hizi ni alama 40. Mwanafunzi ambaye hatazoa alama angalau 30 juu ya 40 katika hii sehemu ni mwanafunzi ambaye kidogo sasa anakuwa katika hali ya sintofahamu iwapo atakuwa anataka kuzoa alama.
Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanasema kwamba wanatazama. Cynthia kutoka Kitale anasema anatupata vizuri tu, anasema kazi nzuri walimu. Alafu mwingine anajiita nani? Mjambo walimu, anasema anawatazama nikiwa Ndalu, maeneo ya Tongaren, anasema ni Malenga kitongojini. Lionel anasema shule ya upili ya Kitale, ndivyo anavyosema. Hata hivyo asante sana. Alafu umesema ni Dan, swali lako ni kwamba ukiandika nakala chafu unaweza piga mstari kuonyesha ni safi. Nikitumai swala hilo mwalimu
Nimelijibu.
Nishajibu.
amelijibu. Alafu mwingine anasema nakala chafu inaweza tumia maneno kama vile sijui anamaanisha nini.
Viunganishi vinakubalika na nimemuelewa.
Naam.
Anasema kama vile, licha na inakubalika.
Viunganishi inakubalika.
Alafu mwingine anasema nga ni wakati uliopita, bali nge ni wakati uliopo. Sijui anamaanisha nini hapo.
Ngaa. Hilo swala ngaa na ngali, tofauti ni kwamba moja ni ile tunaisema wish katika Kiingereza. Wishes cannot be true. Nikisema ni ngali ni wish. Kimefanyika, hakuna uwezekano. Utaambiwa kwa mfano udhihirishe mara mbili tofauti kati ya sentensi zifuatazo, na unapewa sentensi ya nge na ngali. Tofauti ni kwamba ile ya nge kuna uwezekano, ngali hakuna uwezekano.
Alafu anasema hao walimu wako juu sana. Oseram anasema unatizama ukiwa Lurambi. Unasema kazi nzuri walimu. Pengine kutamatisha, tuna dakika 4 tu za kumalizia.
Naam. Labda nitajaribu kumsaidia mwanafunzi hivi kwamba rejelea kipindi ambacho nilizungumzia vishazi, chagizo, shamirisho na yambwa ni vitu vya kimsingi, kwa hivyo lazima ushughulikie.
Naam.
Kuna swala la matumizi ya po. Kuna po ya wakati, po ya mahali. Anaposimama ni pachafu, po ya mahali. Aliposimama watu walimshabikia, po ya mahali, wakati upi aliposimama. Lakini kuna po ya wakati zote, kwamba anaposimama upendo na asimamapo upendo, ni wakati zote. Lakini unaambiwa upeane ni wakati upi. Anaposimama ni wakati maalum, asimamapo ni wakati wowote.
Kwa hivyo lazima ujue swala la dhana ya po. Kuna po ya wakati na kuna tofauti tofauti, kuna sehemu tofauti tofauti ambayo tunaangalia po ya wakati, na vile vile kuna po tu ya mahali na po ya wakati kama kiambishi. Kuna swala la matumizi ya viambishi tofauti tofauti, waangazie miundo ya ngeli. Ngeli ya awa kuna miundo tofauti kama kivi, kwa mfano kiroboto, viroboto, lakini ngeli ya awa kiroboto ame, viroboto wame.
Wame.
Kuna kapa, kapa kama simba. Simba ichukue kiambishi ngeli, lakini ngeli ya awa simba simba. Kwa hivyo angalie miundo katika ngeli zote zile, waangalie miundo tofauti tofauti ya ngeli tofauti tofauti katika lugha ya Kiswahili. Kwa pengine jambo jingine ambalo tunasahau ama tujazungumzia, unaweza ambiwa kwamba ugeuze sentensi fulani kwa kuanza kwa maneno fulani. Unaweza ambiwa kwamba kwa mfano alienda shule, mwanafunzi anapoenda shuleni hupata elimu. Anza kwa aendapo. Aendapo shuleni mwanafunzi hupata elimu kwa mfano. Kwa hivyo kuna masuala mengi sana wajikite pale, na labda isimu jamii, kuna sajili,
Naam.
Lakini sasa katika sajili kitu cha kimsingi, peana mifano katika maelezo yako. Ukisema kuna matumizi ya sentensi fupi fupi kwa mfano, na mfano wako ujitokeze katika kifungu ambacho umepewa. Labda mifano ya sajili, kuna sajili za taaluma mbalimbali kama taaluma ya sheria, taaluma ya wanahabari, taaluma ya wanasayansi na kadhalika. Kwa hivyo utaangalia kifungu ambacho umepewa. Leo hii tukiwa katika gari tukija, kuna mtu alikuwa amesema kwamba alisahau anafaa shuke sehemu fulani. Akaambiwa tumefika, shuka. Kama tumefikaje haraka? Alafu utingo akamwambia hii ni chopa. Kwa hivyo tayari kuna sajili pale.
Sajili, naam.
Kwa hivyo ukiona sasa sajili ni wapi? Uchukuzi wa umma. Kuna matumizi ya sentensi, kuna matumizi ya nini tunasema misamiati maalum kama vile shuka, abiri na kadhalika. Lakini usipeane ile ambayo haijatumika pale. Kuna panda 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 gari kwa mfano na kadhalika.
Na kuna baadhi ya jumbe hapa anasema hali timilifu na tegemezi sijaelewa. Sijui kama muda utatupa nafasi.
Oh, tegemezi ni swala la unajua kuna dhana, nilikuwa nimesahau. Dhana agizi na dhana tegemezi. Dhana tegemezi ni kii ya masharti. Ukisoma kwa bidii utapita mtihani. Hiyo ni dhana tegemezi. Kuna dhana agizi. Ukisema kalale, kacheze, hiyo kaa imetumika kama nini? Ile hali ya kuamrisha. Lakini me inamaanisha kwamba kitendo kimefanyika muda mchache uliopita na kimekamilika. Mwanafunzi amelala. Kwa hivyo hauwezi rudisha nyuma, ashafanya, amelala. Kitendo kimefanyika tayari.
Asante mwalimu, pengine kutamatisha, kabla hujatamatisha, Praise kutoka Siaya anasema nawashukuru sana walimu wako juu, wamewafaa wanafunzi wa kidato cha nne. Anasema kwamba baada ya kukitazama kipindi hiki kila mwanafunzi anapaswa kupita mtihani wake. Tutamatishe mwalimu.
Nitamatishe niseme kwamba mwanafunzi, Kiswahili ni lugha ambayo kila wakati umekuwa ukizungumza tangia kuzaliwa kwako. Sidhani kwamba kuna binadamu ambaye yuko katika shule ya upili ambaye anaenda kufanya mtihani wa Kiswahili ambaye hajakuwa akizungumza Kiswahili. Kumekuwa na kasumba ya watu kutoka kabila tofauti tofauti, haswa wale wenzangu wa kina Odero pale wanaosema kwamba Kiswahili sio mdomo yao.
Sio mdomo chetu kwanza, anasema sio mdomo chetu.
Niseme kwamba Kiswahili ni lugha ambayo tumekuwa tukizungumza pale nyumbani, umekuwa ukizungumza sokoni, wachuuzi pale sokoni, sidhani kama wewe huenda pale ukawazungumzia kwa lugha ya Kimombo. Mara nyingi wewe huwazungumzia kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo Kiswahili ni lugha ambayo umekuwa ukielewa, ni lugha ambayo unaifahamu. Iwapo utajikita pale na uingie pale na nafsi yako na roho yako na akili zako, bila shaka utaweza ukapita mtihani. Niseme pia katika maandalizi yako, haswa wikendi hii mwanafunzi, chukua muda angalau ukadurusu durusu mambo ya masuala ya lugha, ukuaji wa lugha, haswa katika masuala ya isimu jamii. Manake iwapo haitakuwa ni sajili, basi kutakuwa sasa na masuala ya lugha, usanifishaji wa Kiswahili na masuala kama yale. Lakini mwisho tunasisitiza kwamba pale katika isimu jamii hakikisha kwamba unatupatia mifano. Iwapo ni sajili, wacha mifano yako ijikite katika sajili ambayo ama kifungu ambacho utakuwa umepewa. Hakikisha kwamba kazi yako ni safi. Nisisitize nilivyosisitiza katika karatasi ya kwanza kwamba kalamu ambayo utaitumia kuandika mtihani wako kwa kiwango fulani itamfanya anayesahisha kazi yako awe amefurahia au awe amekerwa. Nikukumbushe kwamba iwapo nitasahisha kazi yako nikiwa nimetabasamu, kuna uwezekano wa kupita mtihani.
Iwapo nitasahihisha kazi yako, iwapo nimekasirika, nimekunja sura, huyu mwanafunzi sasa kazi yake amefutafuta, bila shaka kuna uwezekano wa wewe pia kuanguka mtihani. Kwa hivyo hakikisha kwamba kalamu ambayo utaiteua kufanyia mtihani iwe ni kalamu ambayo haitakusumbua. Na iwapo utakuwa na kosa lolote, tena nisisitize, kifutio upande wa samawati hakifuti wino jamani. Kwa hivyo usitumie kifutio upande wa samawati kufuta wino, utararua karatasi yako bure. Niite Mwalimu Meshack Omuhaka, Mwalimu Moigas Kamusinga, utanipata pale Facebook, utanipata Twitter, utanipata Instagram. Mwalimu ama Bwana Meshack Omuhaka Mkenya, ndio majina yangu rasmi katika sehemu ya Facebook na Twitter na Instagram. Nambari yangu ya simu nitaisema kwa kimombo 0701 191 884. Niruhusu tu kidogo nitaje kwamba kuna wawili watatu wameniomba nakala ya Bembea ya Maisha. Niwaambie kwamba nakala za Bembea ya Maisha hazipo hata madukani. Vitabu vipo na serikali. Tunatazamia kwamba muhula utakapoanza vitabu vitafika shuleni. Mwisho nilipotazama, tulikuwa tunasubiri kodi mahususi ya kuonyesha kwamba vitabu vyenyewe haviuzwi na kwamba ni mali ya serikali. Kwa hivyo tuwe na subra. Kile kitabu kimoja ambacho mmetuona nacho katika studio tuliwaomba wana KICD kwa unyenyekevu mkubwa kabisa. Hata mwishowe nadhani tulipewa kitabu chenyewe siku ya mwisho tulipokuwa nao, ndipo waliamua haya, hawa watu wamefanya kazi nzuri, wacha tuwazime basi hiki na kitabu kimoja. Kwa hivyo nakala za Bembea ya Maisha, watazamaji, hatuna. Asante.
Tamatisha mwalimu upande wako.
Naam, kwangu nitatamatisha kwa kurejelea matumizi ya lugha. Kuna sehemu hatukuzungumzia kabisa, na kwa sekunde 30 tu kwamba uchanganuzi, wakisema njia ya matawi utumie jedwali 0, wakisema mistari utumie mishale 0. Mishale ni ile tunaweka, unasema kunaweka kwa arrow pale mbele. Mistari tu ni mstari. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya mistari na mishale.
Na mishale. Naam.
Angalau pengine waambie kwamba utunge kwa mishale au mistari itakuwa sawa, lakini kama ni mishale tu, mishale, mstari, mstari. Lakini kuna tofauti kati ya mistari na mstari. Ukiambiwa uchanganue kwa njia ya mstari huwa ni alama mbili au moja, na hawataki masuala ya kuchanganua pale, unaandika tu kama ni sentensi unaandika sentensi, kuna kundi nomino pamoja na kundi tenzi hivyo, na unaandika kwa mstari mmoja tu, utakuwa umemalizana nayo. Kutoka kwangu kwa wanafunzi ambao wanajiandaa katika mtihani wiki kesho, kila laheri, durusu kazi yako vyema, jiandae vyema, Kiswahili tusome, na haswa katika matumizi ya lugha jitahidi sana, kwa sababu sehemu hiyo ndio itakusaidia kupata alama yako ya A. Katika mitandao ya kijamii nipo mitandao yote, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Majina ni yale yale, Brian Witkins. Nambari yangu ya simu ni 0718754668. 0718754668. Kwa heri kwa sasa hadi wiki ijayo.
Anasema Brenda anatufuatilia sana. Anasema kwamba itakuwa ni makosa makubwa ama yatakuwa makosa makubwa zaidi nisipo, alivyoandika usipo.